Toka TZA TZB mpaka C, sina hata taksi, lakini ukisikia pa ujue imekukosa kwa sababu aliolenga ana shabaha, amefanya makosa.
Yeah.
Hii ni Impact Nation, naitwa Mr. J USSR Justin Cukaz, niko na my big brother JCB.
Wow, wow. Yeah.
Yo, let's roll that intro, alafu tukirudi inakuwa ni mpango mzima.
Tuna represent.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online media. Enjoy.
Sure, we back again kama nilivyokuambia, hii ni Impact Nation, naitwa Mr. JU6O Justin Cukaz, niko na my big brother JCB.
B.
E bana J,
Niambie mwanangu.
nataka niimbe kidogo, kama kutakuwa kuna uwezekano wa kunisupport, utanisupport nikiwa naimba.
Mm? Sawa.
Lawama sitotenda.
Aha. Endelea sasa.
Niendelee.
Mhm.
Nimefunzwaga wema.
Huyu anaitwa Kevin Tiba.
Kevin Tiba.
Kevin Tiba bro ameshiriki katika hiyo nyimbo ya Lawama. Niko na Sugu pale.
Yeah.
Yeah man, Kevin Tiba ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema ana kiwango kikubwa ambacho akijaonekana mpaka sasa hivi, unajua. Yaani ana uwezo mkubwa sana ambapo media au watu bado hawajamuona. Yeye mwenyewe pia nadhani hajajiona Tiba, namwambia Tiba jitafute sana. Tiba iko serious sana. Ni one of the greatest amepakutokea hapa Arusha.
Hiyo ngoma nilikuwa najaribu kuimba inapatikana kwenye Fundi Mitambo namba hizi namba 2, na ukimcheki JCB pale kwenye Instagram unaweza ukapata hizo fundi zote, na hiyo ngoma pia utaweza kuisikiliza huko, lakini hapa tumeanzia mapema sana.
Yeah.
Nataka turudi na J nyuma kidogo. Brother JCB, nimepiga story na baadhi ya watu na nilishakaaga na wewe siku fulani ukaniambia story za miaka ya 90 na zikanivutia sana.
Hi bro. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nikapigaga tena story na mtu mwingine, katika hizo story za miaka 90 akakutaja.
Mm.
Sasa nataka nijue JCB wa miaka ya 90 ni kitu gani kilimfanya akawa msanii?
Mm. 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 Ah, mwanangu mi ni born town, mi nimezaliwa town ya. Yaani nimezaliwa Arusha mjini, Mount Meru pale, alafu nyumbani kwetu palikuwa Metropole.
Okay. Bwana.
Metropole magorofani pale. Yaani mimi nimezaliwa gorofani. Hizo simu ya hela achana nayo.
Gorofani.
Sasa gorofani.
Metropole anapofanya shows ama
Metropole pale Metropole. Mimi nimesoma shule ya Uhuru, nimesoma Bondeni. Yaani mimi nimesoma town, nimezaliwa town. Nyumbani kwetu mimi ni hapa Metropole Disco ni hapa, kwa hiyo muziki unapopigwa mimi nausikia home kabisa hivi.
Sure.
Kwa tunakaa na Wahindi hadi ilifikia stage Wahindi walikuwa wanataka complain kwenye ile disco kwamba ikifika kuanzia 6 7 muziki upunguzwe, yani upunguzwe.
Metropole hiyo.
Kwa hiyo mimi naweza nikakaa home nikaanza kusikia ngoma kali zile za kwangu, tunaondoka na vaa tu viatu na nacheza ngoma zangu disco, afu tunarudi tena home. Yaani mimi nimezaliwa town. Kwa hiyo muziki nimeupenda zamani sana. Alafu mimi nao kakaangu anaitwa Richard Makala, brother yangu mkubwa ambaye ame rest in peace.
Okay.
Sasa yeye alikuwa ashakuwa mjanja zaidi. Yaani alikuwa ameshaingia ndani yani kwenye maklabu hizo manini Metropole. Alikuwa bouncer Metropole. Kina Tupac anaweza kuwa kama anamkumbuka, lakini hivyo kwa akawa ananichukuaga tunaenda. Kwa hiyo mimi muziki ukawa ndo umeniingiaga sasa hapo yani hivyo. Mimi naenda shule na rap, naenda shule na gazeti za The Source. Unajua gazeti za The Source?
The source ya mbele hiyo.
Zamani ndiko ndo gazeti ambazo zinatoa historia ya muziki wa Marekani, yani kila mwezi linatoka. Sasa mimi nilikuwa napata ile gazeti kila mwezi.
Bwana.
Yani nilikuwa mimi naenda maskani, mimi know The Source, watu hawa wanishangaa sana. The vibe nini zile. Sasa mimi nakaa gorofani kwa Wahindi ujue. Kwa Wahindi wengi wanasoma sijui Russia, sijui America nini, kwa wakija wanakuja na kuna mimi nilikuwa yaani naweza nikwambia siri moja ambayo unaweza kusema kwenye media afu hamna mtu atakayebisha. Hao wasanii wote wa Arusha unaojua wewe wote walikuwa wanakuja kuchukua muziki kwangu mimi hapa.
Bwana.
Wote nikisema wote, unajua, hebu wataje afu.
Labda nitarudi kwenye XPLASTAZ.
Yeah, XPLASTAZ ume go too deep sana kwa sababu XPLASTAZ mimi nimekuwa nao.
Okay.
Unajua nimekuwa nao. Ila kuanzia wa kina Spark, Lodize, Joe, Stopperine, waulize walikuwa wanakuja kuchukuaga wapi mziki kipindi kile.
Sparkdo. 90 na ngapi hiyo?
Hii hapa tunaongelea 96, 97. Yaani mimi nilikuwa no kabati la music, tape zile.
Bwana.
Kila tape ikitoka mimi nakuwa nayo, magazeti nini. Afu sasa mimi nilikuwa nimejichanganya na mabro kina Msingwa, kina Binimboya, wao jamaa Clouds wanakuja kufanya show ya kwanza ya so sasa hivi ndo Fiesta. Kipindi kile kwa inaitwa sijui nini, wamefanya Duluti, si wadogo sana.
Kama Summer Jam, si ilikuwa kama
Vitu kama hivyo, Summer Jam si wadogo sana, na kina Spark na kina Lodize na kina XPLASTAZ wanakuja Clouds ni wadogo, Duluti yo man. Kipindi hicho wasanii wakubwa wa mziki huu ni Kwanza Unit. Wao ndo wanakuja Kwanza Unit, kina KBC, tunamuona brother KBC pale anachana. Fazanele alikuwa anachana sana. Yaani Fazanele alikuwa anachana mpaka unaona unatamani kuwa yeye, unajua zile yani, alafu alikuwa anajijulia. Unajua si watu wa Arusha zamani tulikuwa tumejiweka Kimarekani sana yani.
Yeah. Mpaka sasa hivi mimi naona.
Yani sasa kipindi kile ilikuwa zaidi, yani kipindi kile kule kuna Criss Cross na by nature, sasa tunawaiga zile style zao zile, unajua. Yani ukiwaambia wale ni XPLASTAZ, ukiwaona wewe mwenyewe unaona kule ni group, jinsi walivyokaa, walivyojitwin, walivyovaa. Unajua sasa hivi zimekuja style fulani, unajua kumwangalia kabisa mtu unamuona kama kapoteza, unajua yani. Unajua lakini zamani mtu unavaa kabisa ile Timberland boots OG, yani kabisa ukiwa nayo ukifanya hivi. Zamani kwa kuna masista du wakali. Wewe zamani tulikuwa tunaenda kwenye show, show inakuwa ina masista du na mabrother men. Sasa hivi unaenda kwenye show wagumu wengi sana. Hamna mabrother men, hamna masista du.
Hivi Jay, sasa hivi tukiangalia kizazi cha sasa hivi wanavaa wanavyoonekana wamepoteza. Nyie wakati mnavaa hivyo kweli wazazi wa nyuma yenu ama kipindi chenu waliwaambia mmependeza wakawapigia makofi ama walikuwa wanaona kama mmepoteza na nyinyi?
Walikuwa wanatuona kama tumepoteza, ila walikuja wakakubali kwamba huyu jamaa ndo kaamua kuwa hivi.
Kuwa hivyo.
Umeshaona eh? Tokana ilienda ilienda hip hop ilienda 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 hip hop ikaja kuwa kazi na ajira. Ikawa kila familia ina mtu wa hip hop, lakini wakatokea wachache ambao wakawa na uwezo mkubwa sana ambao iliwaaminisha zile familia hata huyo akivaa hivi ni fresh tu. Mtu kama Professor J. Professor J ni msanii wa kwanza kutoaga ngoma au album. Sio wa kwanza, naweza kuwa nimekosea, lakini mmoja kati ya wasanii ambao aliweza kutoa ngoma au album iliyosababisha mpaka mzee wangu au mzee yote anasema kweli hii kitu kama ni hivi fresh.
Yeah, kuna muziki. Sasa.
Yani kweli ikawa ni poa yani. Yani kwa mfano kwa upande wangu mimi hapa, mimi sijawahi kupataga matatizo kabisa na wazazi wangu kuhusu muziki wangu. Kuniambia usifanye hivi, usifanye hivi. Never. Yani walikuwa wananisupport. Mimi nilikuwa nasoma form 3 lakini na disco usiku, naambia kabisa babu, mimi leo kuna concert, mna rap leo, wacha. Kwa hiyo sasa kibao gani unacho leo? Yani ananifanya naondoka pale mwenyewe na furaha, unajua yani ile narudi namgongea kabisa night kali. Fresh, yani ndio tulipataga bless, ndio maana hatukuweza kuacha hiyo sanaa hadi leo. Yani ilikuwa ishakuwa tu nimeblessiwa sana.
Je, na story mbili katika hiyo kipindi hiyo hiyo, sababu kuna vitu pia nataka nijifunze kipindi hicho wakati nyie mnautetea huu mziki ambao unafanyika sasa hivi. Nataka unipe story, utachagua wewe unanipa ipi, ya yule muhindi alikuwa anauza tape pale pale kabla hujafika Nazi pale, ile duka la siku nyingi sana Sandra, na story moja ambayo nilikusikia unaihadisia mahali ya TV za kwanza zilikuwaga zinakaaga sokoni pale, zimejengewa ndo watu wanaenda kuangalia pale, afu ndo wanapata kuona.
Anaitwa Sandru. Story ya Sandru Sandro ana duka lake la tepu hapa Clock Tower hapa. Yaani katika Wahindi ambao yani kwanza huyo ndo hip hop sasa, kwa sababu huyo ndo alikuwa anatuleteaga tape za hip hop, tunasikia Onyx, Naughty by Nature, Biggie, yeye anaagiza kutoka huko India, sijui Ulaya, anajua mwenyewe analeta. Yaani jamaa kwanza umenikumbusha nitamchana kwenye rhyme. Sandro. Sandro mtufanyega sisi tunajua muziki bwana. Alafu yupo mpaka sasa hivi yule jamaa.
Okay. Sijajua ila ile duka liko pale.
Tuta check Sandro. Sandro ni mfanyabiashara mmoja wa ajabu sana. Sandro ukienda ukimtajia unataka albamu yoyote anakwambia ninayo au njoo saa 10. Yoyote ile. Yaani hata sasa kuna siku moja tukaona huyu jamaa kila tukaenda kumwambia tunataka albamu fulani, ninayo au njoo saa 10. Abishi yani jamaa sasa. Nikana na mwanangu mmoja anaitwa Kidori. Kidori hana album, aimbi, yeye msela tu. Kafika pale bwana Sandro, huyu jamaa anachangamkia watu. Oh, njoo, njoo, unataka nini bwana brother? Nataka albamu ya Kidori. Kidori. Hiyo saa 10 naingia Kidori. Yaani jamaa hataki kuluzi mteja. Tukagundua huyu jamaa eti saa 10 ya Kidori itakuwepo bwana. Albamu ya Kidori. Sasa sisi hatukwenda saa 10 yake hatukwenda, ila baada ya siku mbili tatu tulipita tena kwa Sandro.
Kwenda tena kwa sababu
Sandro, vipi Kidori umefika? Kesho saa 11 nishaongea nao kabisa na kesho tu. Yaani jamaa anakupa uhakika. Lakini inatufundisha kwamba jamaa alikuwa hataki kupoteza nini?
Mteja.
Yeye anajua Kidori kweli na anamtafuta ile, mbona Kidori simuoni? Ila anajua tu ngoja nitampataga Kidori. Ila hawezi kukwambia wewe kwamba hamna Kidori.
Hamna hiyo kidori. Kwake hamna.
Anataka kwamba njoo. Jamaa ndiye ametufanyaga tunakuaga watu poa sana. Amefanyaga tumewajuaga kina Snoopy, kina Biggie. Yeah, yeye mwindi kwa sababu yeye ndo alikuwa anaziletaga zile tape tunanunua shilingi 1000.
Sure.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online Media. Enjoy.